Wale watoto wawili mayatima walisifika kwamba ni watoto wema. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakana abuhuma saliha, wazazi wao wawili, baba yao na mama yao, walikuwa tayari wao ni wema. Kwa hiyo mtoto anapoinukia moja kwa moja yuwapokea mafunzo ya vitendo kabla mafunzo ya maneno. Mtoto mara nyingi yuathirika na vitendo za mzazi wake zaidi kuliko maneno ya mzazi, na ndio utaona mtoto siku zote utakapomkataza jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe walifanya, yule mtoto hawezi kuathirika na nasaha ile. Ndio ulama wakatwambia, mshairi asema mata yastaqimu dhillu waludu a'waju, wakati gani kivuli kitanyoka, wewe wang'ang'ana kunyosha kivuli, kigongo kinyewe chenyewe kimepinda. Ikiwa kile kigongo chenyewe, asili ya kigongo ulichokisimamisha kikatoa kile kivuli, kigongo chenyewe kikojongo, hakiko straight, wewe wang'ang'ana kunyosha kivuli, hili ni jambo ambalo kwamba ni muhali, haliwezekani. Kwa hiyo la yastaqimu dhillu waludu a'waju, kigongo au kivuli hakiwezi kunyooka ikiwa kigongo chenyewe kimepinda. Kwa hiyo sharti, kitu cha kwanza, mzazi mwenyewe awe ni mtu mwenye kushika maadili mema, aweze watoto wake waweze kupokea maadili yale kupitia vitendo vya yule mzazi. Na ndio kaona mshairi mwingine asema yatibu lfar'u ma tabat usulu, far'i siku zote branch hupata nguvu kwa nguvu za zile foundation. Kitu chochote foundation ikiwa na nguvu, basi zile branches zake zote pia huwa ni strong. Lakini ikiwa foundation itakuwa haiko strong, itakuwa ni kitu kuyumbayumba, basi ujue na zile branches zote pia zitakuwa ni zenye kuyumbayumba.